Na waziri wa afya Mutahi Kagwe anakabiliwa na kufungwa jela kwa miezi 6 baada ya mahakama kumpata na hatia ya kukiuka amri ya mahakama. Kagwe vilevile amezuiwa na mahakama kuwahamisha maafisa wakuu kutoka maabara ya kitaifa. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Katika uamuzi wake, Jaji Onesmus Makau alikosoa Waziri Kagwe kwa kuwahamisha visivyo Hezekiah Chepkwony na Pius Wanjala kutoka maabara ya kitaifa NQCL. Wawili hao walitakiwa kuhamia kwenye chuo cha mafunzo cha masuala ya afya KMTC na hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi Eldoret mtawalia. Kagwe sasa anatakiwa kufika mbele ya mahakama tarehe 23 mwezi huu kusomewa hukumu baada ya mahakama kumpata na hatia ya kukiuka amri ya koti ya tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu ambayo ilizuia Wizara ya Afya kuwahamisha Chepkwony na Wanjala kabla kesi kusikizwa na kuamuliwa. Kwa kutojumuisha katika uamuzi wake bodi ya maabara ya kitaifa NQCL ambayo ni mwajiri wa madaktari hao wawili. Waziri Kagwe amelalamikia jinsi baadhi ya wafanyikazi katika wizara hiyo wamedinda kuhamishwa ama kujiuzulu licha ya kutimiza umri wa kustaafu.
As for the issue of transfer, that's normal. You work for KTN Mombasa. You can be, oh, you work for NTV. Mutai, you work for NTV here. You can be transferred to NTV Kisumu or NTV Nanyuki. Move on.
Zaidi ya maafisa 25 kutoka jumba la afya wamehamishwa kwenye idara mbalimbali za serikali kwa kile Waziri Kagwe anasema ni njia ya kuboresha wizara hiyo na vilevile kuondoa ufisadi. Seth Olale, NTV.